Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya dabi kubwa katika bara hili la Afrika ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo majira ya saa 11 jioni katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo uliweza kusimamiwa na refari kutokea katika jiji la Dar es Salaam Ramadhani Kayoko, na mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zimeweza kuonyesha ubora ndani ya dakika 90 ambazo waliweza kucheza. Kwa upande mwingine, mchezo ulikuwa ni wa tahadhari kubwa, kila timu iliweza kucheza kwa tahadhari na mpaka mwamuzi wa kati Ramadhani Kayoko anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Kwa mara nyingine katika ligi kuu ya NBC kati ya Simba na Yanga, michezo yote miwili imeweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Simba yeye aliyetetema, na kwa upande mwingine hakuna mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba aliyefanikiwa kuzitikisa nyavu za Yanga siku ya leo mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, basi kwa upande mwingine msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa Yanga wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 17, wamedraw michezo minne. Yanga amefunga mabao 35 huku yeye akiruhusu magoli 6. Goal difference ni 29, Yanga ana pointi 55. Lakini Simba ambaye siku ya leo alikuwa ugenini dhidi ya Yanga Sports Club amecheza michezo 20, ameshinda michezo 12, amedraw michezo 6 na kupoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 23 huku yeye akiruhusu mabao 7 na goal difference ni mabao 16. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kwa sasa wana pointi 42. Ukiangalia tofauti ya alama iliyopo, Yanga ana 55, Simba ana 42. Kwa hiyo goal difference ni point difference basi ni pointi 13, lakini Simba bado ana mchezo mmoja mkononi. Sasa mara baada ya dabi kumalizika, tumeweza kumshuhudia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, wenyewe hupenda kumuita Haji Sunday Manara, kwa mara ya tatu anakutana na klabu ya soka ya Simba, waajiri wake wa zamani. Basi ameweza kutoa neno mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kutoa sare ya 0-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Manara ameposti matokeo ya Simba kisha akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho Yanga siku ya leo wameweza kukipata mbele ya Simba Sports Club. Kisha akaandika hivi: was very tough but tunaendelea kukaa juu kileleni cha nchi, akimaanisha kwamba mechi ilikuwa ngumu lakini bado Yanga wanaendelea kukaa juu kwenye msimamo wa ligi kuu. Kama tulivyokuambia hapo, Yanga anaongoza kwa pointi 55. Kisha Manara kwa chini akamalizia hivi: still unbeaten, akaweka na kiemoji cha vikono akimaanisha kwamba bado wapo kileleni na bado Yanga haijafungwa mechi hata moja mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC. E bwana, mchezo unaofuatia ni wa tarehe 4 ambapo Yanga watakutana na wazee wa kupapasa Ruvu Shooting. Kwa upande wa Simba Sports Club, mara baada ya kumaliza mchezo huu, Suleiman Matola, kocha mkuu, ameweza kufunguka kusema kwamba mechi ilikuwa ngumu na hakuna mbabe mbele ya dabi. Basi kwa upande mwingine watoto wameweza kuyapokea matokeo haya mikono miwili kwa mikono miwili. E bwana, nenda neno la comment kwa comment kwa upande wako alichokisema Manara unaongelea vipi? Kisha kama ni mshabiki nenda ka comment siku ya leo ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mechi. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.